Namfahamu, tumefahamiana tangu mwaka 99 tukiwa kwenye harakati za kutafuta kazi PRT pale, sasa hivi ni TBC FM. Baadaye yeye akaenda Mwanza Radio Free Africa, na mimi nikaenda tena huko kwa Radio Free Africa mwaka 2002, 2003, na ni yeye alinipokea kanifanyia interview na nikapata ajira kupitia mgongo wake. Kwa hivyo naweza kusema Fredwa ndo kanifanya mimi nimekuwa Baruan Muhuza wa leo, kwa sababu nimekuwa naye, nimekuwa chini yake na aliniamini haraka sana. Ndani ya miezi 4 tu ya kufanya kazi akaniteua kuwa msaidizi wake, nikawa radio manager msaidizi wa Radio Free Africa. Kwa hiyo mafanikio makubwa ya muda wote wa kipindi cha miaka ya mwanzoni mwa 2000 mpaka katikati kuelekea mwishoni mwa miaka 2000 ambayo tulikuwa pale RFA, ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa, ilikuwa ni kipindi ambacho mimi na yeye Fredwa tunaongoza ile radio, na ameacha legacy yake. Fredwa alikuwa anaendesha program maarufu sana ya Vodacom Burudani Zaidi, akaanzisha program ikiitwa Reggae Raga Power Radio, kipindi kikubwa sana, lakini alianzisha kipindi kingine kikubwa, kilikuwa kipindi kinaitwa Je, Huu ni Ungwana. Amekifanya kipindi kile kikampa umaarufu mkubwa. Ni mtu wa kipekee, mtu alikuwa na sauti yenye mamlaka kwelikweli, akizungumza unajua kwamba kuna mtu anazungumza redioni. Niseme tasnia ya utangazaji tumepoteza mtu mwenye kipaji kikubwa sana mwenye ushawishi wa kumsikiliza. Yaani akifungua mic lazima uendelee kumsikiliza. Na kwa kweli Fred alikuwa ni mtu aliyeachia nafasi watu kujifunza vitu vingi. Tukajifunza sana. Kwa mfano mimi nilikuwa sijui chochote kuhusu mambo ya sports. Nilikwenda pale nikiwa ni mtu tu wa mambo ya hard news, nasoma habari na program za news and current affairs, lakini baadaye akaniambia bwana wewe fanya na mambo ya sports. Nikapewa fursa, nikajifunza kutangaza mpira, nikajifunza kufanya vipindi vya michezo mbalimbali, mpaka leo mimi nimekuwa mtangazaji. Wengine wengi wananijua kama ni mtu wa sports, lakini niko sehemu zote mbili, lakini kwa sababu Fredwa alinipa hiyo nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi nimepata msiba mkubwa sana.
Ukiachana na hayo yote, yapi mazuri haswa utamkumbuka Fredwa?
La kwanza ni kunipa nafasi ya kufanya kazi Radio Free Africa. Kwa hili nasema Fred, umetangulia mbele ya haki, lakini asante sana. Umenifanya leo nimekuwa Baruan Muhuza ambaye wengi nafahamika katika maeneo mbalimbali, eneo lote la nchi za maziwa makuu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kiuhalisia ni tasnia nzima ambayo imepata pigo kwa msiba wa Fredwa. Kama sisi ambao sasa hivi tuko kwenye tasnia, lakini tumeanza kumuona kuanzia sisi wengine tukiwa wadogo. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana, lakini pia ni funzo kwa upande mwingine, kwa sababu aliondoka ni mtangazaji mahiri, ni mtu ambaye yuko kwenye industry muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaanza kuchipukia kwenye hii industry inakuwa ni funzo kubwa, kwa sababu tunapita kule ambapo yeye alikuwa anafanya. Kikubwa ni kuwa tasnia imepoteza mtu ambaye tulikuwa bado tunaona ni potential na bado tulikuwa tunaendelea kuona umahiri wake na ubora wake katika media industry. Kwa hiyo ningependa pia nitoe pole kwa wanatasnia wote wa media.
Nikushukuru sana.
Asante.